Tunaendelea na simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitaki Kulaumiwa. Leo ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii. Sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Sara pamoja na Chris wako ndani ya gari wakirejea kutoka kwa baba yake na Chris ambaye alikuwa na birthday kwa siku hiyo. Lakini kuna tukio ambalo Chris kalifanya pamoja na Sara, jambo ambalo limeonekana Sara kumfanya kuwa na aibu. Je, Sara baada ya kuambiwa aruke kwenye gari, je, atafanya hivyo kama ambavyo Chris anadhani ama ni nini ambacho kinafuata? Endelea katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Hii ni simulizi ya Sitaki Kulaumiwa sehemu ya tatu. Chris anaendelea kusimulia. Gari yangu haisimami kama unaweza vunja kioo, halafu ruka, nilimwambia huku nikicheka. Kwa kweli kwa muda huo Sara alikuwa akinichekesha sana. Hayo macho yake na mdomo alivyokuwa akiutunisha na kuupindisha, nilicheka mno. Unacheka nini, Chris? Unajua wewe ni mkorofi sana. Ningekuwa na nguvu ningekupiga mpaka ushangae. Ni vile tu sina nguvu. Ah, itakuwaje kama nitakuachia unipige utakavyo? Nitahakikisha nyumbani kwenu wanaweka maturubai. Nilishtuka kwa kweli na ghafla nikasimamisha gari na kumuuliza kwamba utaniua. Kabla hajanijibu, nilishtushwa na sauti ya honi ya gari zilizokuwa nyuma yangu, maana nilisimama bila sababu maalum. Niliwasha gari na kuanza kuondoka kwa mwendo wa polepole. Muda huo Sara alikuwa akicheka mpaka anakauka. Niliwaza huyu anacheka nini sasa? Ujanja mwingi na unaogopa kufa, mbwa wewe. Sio kwa kushtuka huko, alizungumza Sara huku akiendelea kunicheka. Unajua wewe sio mzima. Nilimwambia hongera wewe uliye mzima. Tuliingia mahali tukala ice cream na kununua vitu vingine kwa ajili ya kwenda navyo nyumbani. Kwa kweli nilienjoy sana siku hiyo. Tulifika nyumbani uso kwa uso na demu wangu. Mwenyewe alikuwa busy akipiga story na mama yangu. Aliponiona tu akainuka na kunikimbilia akanikumbatia. Shida ya Brianna bwana, uzungu mwingi. Haangalii yuko wapi, tuko na nani. Anachojisikia tu anafanya. Alinikisi mdomoni walai nikaona aibu, kwani mama yangu alikuwepo. Nilikumisi sana, muda wote nilikuwa naangalia mlangoni kwamba utakuja saa ngapi. Alizungumza Brianna ambaye ni mpenzi wangu. Kwani mama hakukuambia kuwa nimeenda wapi? Nilimuuliza. Ameniambia na ndio maana nikawa nakusubiri kipenzi. Ndo ulitoka na huyu kijakazi wenu? Walai Brianna hajui kabisa kuchunga mdomo wake. Analopokaga tu analojisikia kuzungumza. Yeye linamtoka tu. Mama yangu ni mtu mzima na anajielewa sana. Alichofanya ni kunyanyuka na kwenda chumbani kwake. Leo nitalala hapa ujue, alizungumza Brianna. Nilishangaa maana hakuwahi kulala hata siku moja. Mara nyingi huwa anasema kuwa baba yake ni mkali mno, hawezi kulala nje tena kwa mwanaume ambaye hajamtambulisha nyumbani kwao. Kwa upande wangu nyumbani kwetu nilimtambulisha Brianna kama mchumba wangu na mama alimpokea. Kwa upande wa baba yake anajuaga tu kuwa nimesoma na Brianna na ni marafiki tu wa karibu sana. Nimekuwa nikimuomba tupige hatua, lakini amesisitiza kusema kuwa muda bado na nisiwe na haraka. Nilimshika mkono na moja kwa moja tukaenda chumbani. Muda huo Sara alisimama tu sebuleni akishangaa shangaa. Mwaya, Sara wa watu amerudi na mimi akiwa na furaha sana, lakini amefika nyumbani amepoza tena. Una uhakika kuwa utalala hapa na baba yako hatoleta shida? Nilimuuliza Brianna. Ya, hawezi kuleta shida, niamini mimi, alijibu Brianna huku akijitupia kitandani. Nilisogelea kabati na kuanza kubadili nguo na kuvaa mavazi yangu ya kushindia nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani ni mtu wa vipenzi tu, yani vipenzi mwanzo mwisho. Niko jikoni hapa, nilimwambia Brianna. Jikoni? Yani unaenda jikoni na kuniacha mimi hapa? Ndio maana nimekuaga. Sasa unaweza kunifuata au kunisubiri. Unaenda kufanya nini? Aliniuliza Brianna. Ah, unazingua Brianna. We jana si nilikuambia kuwa wiki yote hii kazi nafanya mimi, kupika na kila kitu. Utanikuta huku nacheza zangu game. Nilishuka zangu chini na kwenda kuanza kupika. Nilikutana na Sara ambaye alianza kuandaa viungo. Nikamuuliza, mbona unafanya kazi siyo yako? Nikajua utatumia muda huu kuwa na mgeni, ndio maana nikaona nisaidie, na nimemwambia mama pia, kwa hiyo usijali, Alijibu Sara, lakini hakuweza hata kuniangalia usoni. Usijali, nitafanya majukumu yangu. Kiukweli ofa yake nilipenda sana na nilitamani kupumzika, lakini moyo tu ulinisukuma kuwa natakiwa kufanya kazi. Lakini ndani ya siku hiyo moja niliweza kujua ni jinsi gani kazi ya nyumbani ni ngumu na zinachosha. Ni kazi ndogo ndogo sawa, lakini kwa hiyo unataka kupika mwenyewe? Sara aliniuliza. Nafikiri kama tutasaidiana itapendeza zaidi. Nilijikuta nikienjoy sana uwepo wa Sara. Tukaanza kupika kwa pamoja pale, stori za hapa na pale zikiwa zinaendelea. Hivi Sara, ni aibu gani umewahi kuipata shuleni na hautakuja kusahau? Nilimuuliza Sara. We nawe na maswali yako. Aibu yangu walai ni kujikojolea darasani, tena mbele ya darasa. Hebu subiri kwanza, yaani ilikuwaje? Nilimuuliza. Sara akajibu, halafu nilikuwa darasa la 5, yani darasa ambalo niliacha shule. Ulikuwa ni muda wa somo la English. Sasa bwana, mwalimu ameandika mambo yake ubaoni, akataka tujaze. Darasa zima nikawa wa kwanza kuchaguliwa. Muda huo kitu ambacho naelewa shuleni ni what is your name? Sijui kama unanielewa. Nilisogea mbele kwa wasiwasi nikakosa cha kujibu. Nikaanza kuzomewa na kujikojolea hapo hapo na mizomeo ikaongezeka. Kwa pamoja mimi na Sara tulicheka sana. Yaani da, imagine unapelekwa nyumbani na wanafunzi wenzio wakiwa wanakuimbia kikojozi. Kikojozi. Alizungumza Sara akiwa ameshika kichwa na alikuwa akipigapiga kwenye bakuli. Na mimi sijui nilipatwa na nini. Nikavuta mwiko na kuanza kupiga kwenye sufuria na kwa pamoja tukawa tunaimba kikojozi. Tulipiga na kuimba hivyo kwa muda hivi. Ni kama tulinogewa, da, ni kama tulikuwa tunafanya mambo ambayo tuliruka utotoni. Ukirudi kwa upande wangu sikuwa nimecheza utotoni, hata mara nyingi nilikuwa nikifungiwa ndani tu. Acha yangu sasa. Niambie, wewe aibu yako ilikuwa ni ipi shuleni? Sara aliniuliza. Kwanza nilianza na kucheka maana nilikumbuka aibu yangu hiyo tena. Nilifanya nikiwa kama sio kidato cha kwanza, basi cha pili. Nikamwambia Sara, mimi shuleni nilikuwa mtu mwenye akili sana, na hii ikapelekea kuwa mtu mwenye sifa sana. Kila muda nataka kuonekana mimi. Usiombe siku shuleni waje wageni, halafu wanatoa zawadi kwa watakaojibu maswali vizuri. We, nitafanya sifa ili tu wajue nina akili. Nilizungumza na kuchukua nyama na kuweka kwenye sufuria. Sasa siku hiyo wageni wamekuja, wakawa wanafundisha mambo ya kupatwa kwa jua. Sasa wakuuliza, siku kukiwa na kupatwa kwa jua mchana nini kinatokea? Mimi pasi na kunyosha mkono nikajibu, giza tororo. Yaani baada ya kusema giza totoro, nikasema giza tololo. Sijui unanielewa. Halafu ukizingatia nilikuwa kiongozi pale shuleni, walai nilizalilika. Tulicheka kwa pamoja na kuendelea na kazi zetu. Muda wote nilimkazia macho Sara ambaye kwa namna moja au nyingine nilianza kuona kama anavutia mno, haswa akitabasamu. Sara, Sara, nilimuita. Abe, akaitika na kuniangalia vizuri akitaka kusikia nasema nini. Hivi, kumbe wewe ndo mzuri hivi. Nilijikuta tu nikiropoka. We mwehu kweli. Hebu acha matani yako bwana. Unaunguza nyama huko, maana umeweka moto hadi mwisho. Alizungumza Sara akijua kuwa namtania tu, ila kwa upande wangu nilimaanisha kweli. Kabla Sara hajageuka nyuma kuendelea na kazi zake, nilimvuta na kumkisi na yeye akatulia. Kisha akaniuliza, unafanya nini Chris? Aliniuliza Sara kwa sauti fulani hivi. Hapo nilishtuka na kumwachia. Oh, I'm sorry. Doh, hata sijui nilikuwa nawaza nini. Nilizungumza hivyo lakini bado nilikuwa nimemshika. Naona mmeamua kupikana na sio kupika. Ilikuwa ni sauti ya Brian ambaye alitufuma. Hapo Sara akashuka haraka kwa kuruka, akatoka na kutoka kwenda sebuleni akiwa na woga sana. Muda huo Brian akawaka anaongea kwa sauti anafoka kuliko kawaida. Nikasema nimeatemba kijana wenu walai, tena nimeatimba. Brian, please, usichukulie mambo serious. Hakuna kitu kibaya tulikuwa tunafanya. Hakuna kitu, si ndio? Ndio maana ukuniomba tuje wote huko. Yaani niliposema nitakusubiri wala hukujali. Unajua kabisa unapata muda wa kuwa na huyu mpuuzi wako, si ndio? Mama aliweza kusikia malumbano haraka akaja na kutaka kujua nini kinaendelea. Nilitumia muda huo kumkonyeza Brianna kuwa asiseme kitu kwa mama. Ni amuheshimu tu, lakini Brianna hakuelewa kabisa.
Mama, muulize Chris nini kinaendelea kati yake na huyu sijui Sara, sijui utumbo gani. Mama, huwezi amini, nimewakuta wamebanana, wanaambiana waende chumbani. He, Brianna amejua kuongeza chumvi bwana. Nilibaki nimetoa macho. Sawa, hali aliyoikuta kwa mimi na Sara sio sawa, lakini hili la kutaka kwenda chumbani ni uongo mtupu. Nilikuwa nimeshajiandaa kujishusha, lakini ametibua mashitani yangu. Niliachia kicheko cha hali ya juu, kila mtu akabaki akinishangaa. Kisha nikasema, Brianna, mtihani wa kudanganya ulipata ngapi mdada? Mama, unamuona eh? Yaani Chris wa kuniita mimi dada. Nini kwangu akijui Chris? Nini hujaona kwenye mwili wangu? Huyo msichana sijui ni kiazi, wala hapimi uzito wa maneno. Mama yangu aliona aibu kabisa. Alichofanya ni kutoka nje na kwenda tu chumbani kwake. Alikosa cha kuongea. Nafikiri ni kurudisha nyumbani kwenu, nilimwambia nikiwa serious. Oh, real? Wanataka kupata muda mzuri kuwa na mwanamke wako, si ndio? Usijali, nitampigia simu mwanaume wangu na atakuja kunifuata, alizungumza Brianna. Mwanaume wako? Nilimuuliza. Hakunijibu. Alichofanya ni kuvuta simu yake, akaangalia namba ambayo alionyesha kabisa alivyoisevu. Aliandika kabisa Maimani, ikiwa na vikopakopa. Yes baby, ilisikika sauti kwenye simu na alikuwa ameweka loudspeaker. Hani, uko bize? Brianna alimuuliza mwanaume wake mbele yangu. No, kuna nini? Ah, nataka nije kulala huko. Unaweza ukanifata? Nipo kwa akina Chris huko. Kuna faili nimemletea baba, aliniagiza. Hamna shida, nipe dakika kama 10 au 15 hivi. Nitakuwa hapo kipenzi, si unajua nimekumisi. Sijawahi kukuchoka. Ila na mimi ni kama bwege yani. Nimesimama nasikiliza maongezi yao kweli jamani. Hii ni wazi kuwa Brianna ananichiti muda mrefu tu. Nilibaki kuwa mpole, akili ni vuruga, nikamuita Sara aje kuendelea na mapishi. Mwanaume wa Sara alifika na mimi nikatoka naye nje ili nimuone mwanaume mwenyewe ni nani. Nilishtuka sana kumuona G, mkaka ambaye siku zote tangu tunasoma chuo nilikuwa najua kwao ni ndugu, kumbe ni wapenzi bwana. Kwa hiyo G ndo mwanaume wako? Nilimuuliza Sara, wakufa na kuzikana. Alinijibu kwa dharau zote. Muda huu G alishuka na kuja kunisalimia kwa kunipa mkono. Kisha akamsogelea Brianna, wakakisiana mdomoni. Chris, wacha tukuache bwana. Twice unajua tena, alizungumza G kama kwamba alikuwa ananitambia hivi. Walipanda gari na kuondoka. Kwa upande wangu nilichoka. Sawa nilikosea, lakini Brianna amenikosea zaidi. Yaani kwa miaka takriban 4 anadate na sote wawili kweli. Sasa sijui mwenzangu anajua au la. Nirudi ndani na kumwaga Sara na kumwambia kuwa watakula yeye na mama, mimi naenda kulala. Wiki yangu ya likizo iliisha kama utani. Nilitumia muda huo vizuri sana kuweka ukaribu na Sara. Alikuwa msichana ambaye ni ndoto ya kila mwanaume. Niliogopa tu kumapproach, ingawa moyo wangu ulishampa tiki kubwa sana kuwa yeye ndo mwanamke ambaye namtaka. Asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa. Safari ya kwenda kazini ikaanza. Kama kawaida yangu mimi ni mcheshi mno. Nikafika na kuanza kusalimiana kila mtu, ukizingatia wiki nzima sikuonekana kazini. Nilinyosha moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya baba wa Brianna ili tu ajue kuwa nimesharudi kwenye majukumu yangu. Nafurahi kuwa umewahi kufika, alizungumza baba Brianna. Ah, lazima niwahi kufika bwana. Kazi asubuhi, jioni mahesabu. Nilijibu kwa bashasha. Leo naona inakuwa tofauti. Tunaanza na mahesabu, tutamaliza na kazi. Alizungumza na kunirushia bahasha. Kitendo tu cha kunirushia bahasha kilinishtusha sana. Nilifungua haraka na kuona kuwa nimefutwa kazi. Nilijiuliza tu, mbona ghafla? Sikupewa hata sababu ya kuuliza sababu ya mimi kufukuzwa kazi. Zaidi niambiwa nikusanye kinachonihusu na kuondoka. Sikuwa na namna, niliingia kwenye chumba cha ofisi yangu na kukusanya kila kilicho changu. Nilikuwa na maumivu makali sana. Sikuacha kuwaaga watu ambao niliwahi kuishi nao vizuri kabisa pale ofisini. Walinionea huruma sana na wengine walitaka kujua kwa nini nafukuzwa kazi. Nikiwa natoka nje, niliweza kukutana na Brianna ambaye alikuwa ameegemea gari yangu na ni wazi alikuwa akinisubiri mimi. Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitaki Kulaumiwa. Je, Nini ambacho kinafata na nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Sitaki kulaumiwa.